Hivyo ni Pemba kidogo pengine wanaofia hapa mjini. Naona Simba sana pia Pemba wamefika katika viongozi wa mwinjilisti, lakini Heshima pia kwa wadhamini wetu ambao ni PBZ Benki ya Zanzibar, Watumishi Travel Company Limited, wataalamu wa kuuza tiketi mbalimbali, ikiwa tiketi za ndege, tiketi za boti na kila aina ya usafirishaji. Lakini heshima pia kwa Warazi Nuru Sisima tena ndio ambao wadhamini wengine tuko nao hapa, lakini tuambie kwamba leo kuna game kati ya MBORI Borini na Black Lion ambao mpaka sasa hivi hakuna ambaye anaona lango la mwenzake, ni kipindi cha pili. Lakini pia mgeni rasmi wa siku leo ni Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi ambaye pia maarufu kama Washarubu, ni mwakilishi wa jimbo la Fuoni. Lakini pia tutambue uwepo wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Kusini Unguja ambaye ni Ramadhani Abdalla Ali maarufu kama Kikuta. Lakini pia matangazo haya yanapata live kupitia 97.7 Spice FM Radio. Pia tuko online radio, ingia App Store kwa watumiaji wa iPhone, lakini Android ingia Google Play Store, pakua app ya ZBC Zanzibar, alafu install simu yako. Kama kuna shabiki wa YAMLE YAMLE Cup anataka kusikia matangazo live huko duniani popote, mwambie ingie sasa hivi atainstall application atapata matangazo live. Lakini pia pale chini yuko MD Daktari MD Doctor Nasir Msara pamoja na Abdallah Musa Mkoba Mnyonge. Kumbuka pia leo ni birthday ya program manager wetu wa Spice FM Radio ambaye pia ni Flash ya PK. Heshima pia kwa wanangu wote ambao wamefika sasa hivi kushuhudia game kali, lakini pia MD 7 B7 G 77 zangu overall kutoka familia kubwa sana ya Spice FM Radio chama la wana. Tuko na DJ hapa anamix ngoma kali kali, lakini pia kubwa kuliko ni kuelekea YAMLE YAMLE Cup. DJ tuondoka.
Enda pembeni.
Wakati mchezaji anakuwa anapotea, si kwamba hapo kafanya kosa kwako. Kule mwisho.
Sogea.
Huyu hapa wa top 10 na ile kule hapo. Maana wanavyokimbia yule namba 17 na yule mmoja alokaa pamoja. Wewe unampira anatokea mitaa ya kati.
Pale mpaka Gabi kaangushwa, faulu hajatoa. Yani ile pale ise.
Huyu refa huyu bwana.
Yani yule refa manake mwisho yani ule upenzi wake mwisho anaondoa kabisa.
Yellow bado.
Mwamuzi!
Waide ide. Wewe kala utapeleka wao.
Anaingia huyu kaumia.
Peleka huko kipa.
Zamani mipira 30 ya pele kwa mpira mmoja unapata mpira huo. Kuna nini?
Sasa leo uwanja mweupe hawapo. Uweze kumpiga utosi pale unapiga utosi Mechi si baada ya chochote. Naumiza wachezaji hivyo.
Kuna lolote. Werefa usimlee huyo butterfly huyo. Anungunika tu mpaka la jicho la nungunika mtoto mdogo huyo.
Yaani sisi tukipiga kidogo kadi. Unaona watu wanapiga wao.
Baadaye mwambie twendeni mechi tunaitaka taki draw hiyo sisi.
Yule hapa mbele mwana.
Wale wasogee mbele. Mtoto anataka moto wa tatu hapa.
Peleka peleka. Sogea sogea.
Fika.
Kwani timu yako
Nataka majiwe. Nataka majiwe.
Kwa hiyo
Nataka majiwe, tena ngumu jiwe. Lakini pia mgoli moja fainali
Rudi kule.
Wapi yote huyo? Yuko wapi yote huyo? Yuko wapi huyo? Anaruka ruka.
Maji maji.
Hamna kitu mmoja tu. Namba 7 una lolote? Lolote. Kwa mali dogo tuondoke. Dogo kuwa leo. Wewe umekuja tuletea urembo huko.
Gabe. Omba mpira. Shika mpira. Shika. Well done, well done, well done. Presha hiyo.
Usiushughulishe huo mkato wa bomu tu, hamna kitu humo.
Prince Emmanuel Kidole hapa. Tunaendelea kuwakumbusha kwamba siku ya kesho kutakuwa na game katika uwanja wa Madurusu ambapo itakuwa Julai 8, siku ya kesho kutakuwa na game kati ya Binani FC na Uzoni FC katika uwanja wa Madurusu kuanzia pale 10 kamili za jioni. Lakini pia tunaendelea kuwakumbusha siku ya Ijumaa kutakuwa na game katika grupu B ambapo kutakuwa na game kati ya Malindi City na Haturudi Nyuma FC katika uwanja wa Madurusu. Lakini pia siku hiyo hiyo Ijumaa kutakuwa na game kati ya JKU Academy na Mtumbi City katika uwanja wa Amani A. Kwa hiyo hapo unaangalia chama lako ni chama gani, alafu unaenda kuishabikia timu yako pia bana. Pia kutambua uwepo wa Siaba Saadati ambaye pia kutoka katika timu ya Uchumi Zanzibar tuko naye hapa, lakini pia katika mchezo wa leo kati ya Mboriborini na Black Lion, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Yusuf Hassan Idi ambaye pia maarufu kama Masharubu ni mwakilishi wa jimbo la Fuoni. Lakini pia tuko na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Kusini Unguja, Mheshimiwa Ramadhani Abdallah Ali maarufu kama Kitupa, lakini pia wadhamini wetu wa Jamle Jamle Cup 2021 ni PBZ Bank Hotel Zanzibar and Tanini Travel Company Limited, Butterfly Bike wakala wa baiskeli ambazo 56 za tumia chaji, lakini Raza Lee, Mheshimiwa Mohamed Raza tuko naye katika mashindano haya ya Jamle Jamle Cup. Basi na hapo unaweza kupata live kupitia spika za redio zako 97.7 Stars FM Radio kama uko uwanjani pia unataka kujua baadhi ya wachezaji na harakati nyingine ambazo zinaendelea, kwa chini tu 97.7 Stars FM Radio. Lakini kumbuka pia leo ni birthday ya program manager wetu ikiwa kama PM Chifu ambaye ni flash ya program kutoka Stars FM Radio, ikiwa ni birthday yake ni siku ya leo, na tumeshakula keki tayari, lakini kubwa kuliko kuelekea Jamle Jamle Cup 2021.
Hilo hamna kitu humo.
Bwana tunasema ni mwendo wa saba juu, lakini sasa kwa video tuko nayo kupitia Jamle Jamle Cup. Timu ndo kwanza zimeanza, ndo kwanza asubuhi sana. Kwenye mic na mimi B7 B7 Dino ndio sabaka zangu kutoka Stars FM Radio Kabla wana. Tuko pia watangazaji mbalimbali, kuna kina Zena Mwanza, kina Saidi Jani, kina mwenyekiti, kina Joko Simai, kina MD Dr. Abdallah Musa na wengine wengine ambao tuko nao, lakini bila kusahau mafundi mitambo ambao tuko nao siku ya leo, Salum Kitutu, fundi ambaye anatuongoza mpaka matangazo yanakuja kuyapata live. Bwana DJ wenzetu tukiwa tunaendelea pia kushuhudia game kati ya Mboriborini na Black Lion.
Vipi mnautaka huo sasa hivi? Vipi mnautaka Ball Boys? We Ball Boys ye mnautaka huo? Mnautaka sasa hivi? Aya, urejeshe! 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 Urejeshe ndio. Ndio.
Watu wa Mboriborini wale pale
Kweli sasa haufai kuchezea huu. Ndio hayo mambo tu.
washauloga
Warejea nao. Mpira ushachezea.
mpira utaibiwa ule.
Wataitafuta kwa kwenda
Uchukue mpira ule.
Wanahangaika pamoja roho na jamaa.
Una lolote mkojo, mpaka upewe wewe. Una lolote mkojo mpaka upewe. Mpaka upewe. Faulu gani zile? Zile faulu kweli zile? Mpaka upewe faulu upande wa huku inaelekezwa huku. Yale yale. Faulu ya upande wa huku inapigwa huku. Faulu ya upande wa huku inapigwa huku. Mpira utakuwa
Mboriborini wanapata bao, Mboriborini wanapata bao ikiwa ni dakika za mbelembele hizi. Mchezaji anafahamika kama Masudi Tumbo ndiye ambaye amefunga ile bao la kuongoza kupitia timu ya Mboriborini.
Dakika zimekwisha, bado mlazimisha mpira wenu.
Lakini pia tutambue Tumbo alikuwa hilo, lakini leo yuko na timu Mboriborini na anaiandikia bao la kuongoza.
Malazimisha wana.
Dakika za majeruhi, Mboriborini ameandika bao na dakika hizo hizo kama dakika za nyongeza na mpira unamalizika kama ifuatavyo. Useme sana kwenye kila mtu ambaye anafika uwanjani sasa hivi, tuseme asante sana kwa wote ambao wamefika na mpira ili